Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Hii ndo dunia, ndiyo. Usipomsikiliza Bwana Mizozo utaenda kwa Habari 24, utaenda kumsikiliza simulizi za sauti. Ndiyo, ndo dunia ilivyo. Lakini kilichotokea kule Korea ni habari nyingine. Yaani anaitwa Kim Jong Un. Kim kaamka akakusanya takataka. Alipomaliza kukusanya takataka akaziweka kwenye maputo. Alipoweka takataka kwenye maputo akayafunga vizuri, akayajaza na upepo, akayarusha. Aliporusha maputo yakaenda kumwaga takataka katika nchi inaitwa Korea Kaskazini. Habari hizi zimechapishwa na vyanzo vingi sana vya habari, nashindwa hata kutaja chanzo kipi. Ukienda BBC, ukaenda CBS, ukienda sijui RT, wote wameshangazwa na habari hii. Inasemekana kwamba Korea Kaskazini imeangusha takriban maputo 260 yaliyokuwa yamebeba takataka katika nchi ya Korea Kusini na kusababisha mamlaka kuwaonya wakazi wake kusalia majumbani. Yaani, nchini Korea Kusini wananchi wameambiwa wajifungie ndani kwenye majumba yao sababu ya maputo ya takataka za Korea Kaskazini. Jeshi la Korea Kusini pia lilionya umma dhidi ya kugusa puto nyeupe na mifuko ya plastiki iliyowekwa ndani yake kwa sababu ina takataka, ina takataka, ina takataka zenye takataka. Puto hizo zimepatikana katika majimbo 8 kati ya 9 nchini Korea Kusini na sasa yanachambuliwa. Korea Kaskazini na Korea Kusini zimetumia maputo katika kampeni zao za propaganda tangu vita vya Korea katika miaka ya 1950. Nikumbushe vita hii kidogo, nikumbushie hii vita kidogo. Hii vita ya 1950 ilikuwa ni vita iliyopigwa kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Ni vita ambayo Korea Kaskazini ilikuwa ikiungwa mkono na Urusi pamoja na China. Usione leo hii vijana wa siku hizi, usione leo hii wazee wanapoteza kumbukumbu, lakini hii kitu ipo na imeandikwa kwenye historia. Uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi haukuanza leo hii. Uhusiano kati ya Korea Kaskazini na China haukuanza leo. Korea Kaskazini akishirikiana na Urusi na China waliwashikisha adabu Marekani na washirika wake wakisaidia nchi inayoitwa Korea Kusini. Tuendelee na habari zetu. Awali, jeshi la Korea Kusini lilikuwa limesema linachunguza iwapo kulikuwa na vipeperushi vyovyote vya propaganda za Korea Kaskazini kwenye puto hizo. Tukio la hivi majuzi linakuja siku chache baada ya Korea Kaskazini kusema kuwa italipiza kisasi dhidi ya kutawanywa mara kwa mara kwa vipeperushi na takataka nyingine katika maeneo ya mpaka na wanaharakati wa Korea Kusini. Hawa watu wanajuana. Marundi ya karatasi taka na uchafu hivi karibuni vitatawanywa kwenye maeneo ya mpaka na ndani ya ROK. Anaposema ROK ni Korea Kusini, na itapata uzoefu wa moja kwa moja ni juhudi ngapi zinahitajika ili kuziondoa. Makamu wa waziri wa ulinzi wa Korea Kaskazini Kim Kang-tu alisema katika taarifa yake. Vyombo vya habari vya serikali vilinukuu taarifa hiyo siku ya Jumapili. Jamhuri ya Korea au ROK ni jina rasmi la Korea Kusini, huku Kaskazini ikiitwa DPRK au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea.
Mapema siku ya Jumanne, wakazi wanaoishi kaskazini mwa mji mkuu wa Seoul huko Korea Kusini na katika eneo la mpaka walipokea jumbe za maandishi kutoka kwa mamlaka za mkoa wao zikiwataka kujizuia na shughuli za nje. Pia waliulizwa kuandikisha ripoti katika kituo cha kijeshi kilicho karibu au kituo cha polisi ikiwa wataona kitu kisichojulikana. Jeshi la Korea Kusini na mamlaka ya Korea Kusini vilisema mifuko hiyo ilikuwa na taka chafu na takataka na inachambuliwa na mamlaka husika, na jeshi la Korea Kusini ndo linalofanya kazi hiyo. Mamlaka ya Korea Kusini ilisema mifuko hiyo ilikuwa na taka chafu na takataka, yaani ni takataka ndani ya takataka, takataka juu ya takataka, na zinachambuliwa na mamlaka husika. Picha zinazoshirikishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mifuko iliyoambatanishwa kupitia kamba kwenye puto nyeupe zinazong'aa na kubeba karatasi za choo, udongo mweusi na betri, miongoni mwa maudhui mengine yanayoonekana. Haya ni maudhui au ni maudhi? Miongoni mwa maudhui mengine yaliyobebwa na puto hizo. Polisi na maafisa wa kijeshi wanaonekana katika baadhi ya picha hizo. Shirika la habari la Yonhap la Korea Kusini liliripoti kwamba baadhi ya puto zilizoanguka zilibeba kile kinachoonekana kuwa ni kinyesi kutokana na rangi yake nyeusi na harufu. Jeshi la Korea Kusini limelaani kitendo hicho na kusema ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Inatishia usalama wa watu wetu. Korea Kaskazini inawajibika kikamilifu kwa kile kitakachotokea kutokana na puto, na tunaionya vikali Korea Kaskazini kuacha mara moja hatua hii ya kinyama na mbaya isiyovumilika, jeshi lilisema. Mbali na propaganda dhidi ya Pyongyang, wanaharakati nchini Korea Kusini wamezindua puto zinazobeba miongoni mwa mambo mengine, zinabeba fedha, maudhui ya vyombo vya habari yaliyopigwa marufuku na hata Choco Pies, vitafunio vya Korea Kusini vilivyopigwa marufuku Korea Kaskazini. Mapema mwezi huu kikundi cha wanaharakati chenye makao yake nchini Korea Kusini kilidai kuwa kilituma puto 20 zilizobeba vipeperushi vya kupinga Pyongyang na vijiti vya USB vyenye mziki wa popu na video za mziki wa Korea kuvuka mpaka. Bunge la Seoul lilipitisha sheria mnamo Desemba 2020 ambayo inaharamisha uzinduzi wa vipeperushi dhidi ya Pyongyang. Lakini wakosoaji wameibua wasiwasi kuhusiana na uhuru wa kujieleza na haki za kibinadamu. Korea Kaskazini pia imerusha maputo kuelekea Korea Kusini ambayo yaliwashambulia viongozi wa Seoul. Katika uzinduzi mmoja kama huu mwaka 2016, puto kama hizo ziliripotiwa kubeba karatasi mengine hata siyataji, vipuni vya sigara na takataka. Polisi wa Seoul walizitaja karatasi hicho kama vitu hatari vya biochemical. Yaani mtu anaamua anachukua puto, anaweka uchafu wa kila aina, hata ule uchafu unaotoka tumboni mwake anaweka kwenye puto, anamtumia jirani yake, alafu vinaenda vinaanguka kwa jirani yake. Jamani, hii Korea sasa, mambo haya, hawa ni watu wanaojuana hawa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.